Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
E bwana, mambo vipi? Na tumaini utakuwa buheri wa afya njema, hata mimi pia niko vizuri sana. Bondia wa ngumi za kulipwa nchini Tanzania Maono Ally ameingia kwenye headline ya mitandao mbalimbali, hususan kwenye masuala ya boxing, akiwa na nia ya kuweza kupanda ulingoni dhidi ya bondia Twaha Kasim Kiduku, na watu wengi wameonekana kulibariki hili pambano kati ya wakali hawa wawili wakutane ili tuweze kujua mbabe ni nani. Chanzo cha habari kimetudhihirishia wazi kwamba Maono Ally ni kweli ana nia ya kutaka kupanda ulingoni dhidi ya Twaha Kasim Kiduku, huku akijigamba kwamba yeye ana uwezo wa kumchezesha sebene Twaha Kasim Kiduku. Endapo mapromota watakuwa tayari kuandaa pambano hili, yeye yuko tayari kuzichapa dhidi ya Twaha Kasim Kiduku. Tuzitazame rekodi zao kwa sasa, mambo yakoje, ili tuweze kupata picha endapo wakali hawa wawili wakikutana ulingoni nini kitaweza kutokea. Tukianza kwa rekodi za Maono Ally, kwa mujibu wa BoxRec, ni bondia ambaye amepata nafasi ya kupanda ulingoni kwenye jumla ya mapambano 22 mpaka hivi sasa, Maono Ally akiwa ameshinda mapambano 14, akipoteza 7 na kutoa sare pambano moja. Ni bondia ambaye yuko division ya middle akiwa na nyota moja, huku kidunia akishika nafasi ya 255 kati ya mabondia 1539. Katika ardhi ya Tanzania ni bondia ambaye anashika nafasi ya pili kati ya mabondia 29. Ulingoni mpaka hivi sasa amejikusanyia round 85. Ni bondia ambaye ana umri wa miaka 26, Mtanzania anayepiga style ya Orthodox, mwenyeji wa Bagamoyo, Tanzania, Dar es Salaam. Sasa kwa mwaka huu 2023, Maono Ally ni moja kati ya bondia ambao wamepata nafasi ya kupanda ulingoni kwenye jumla ya mapambano mawili. Kwa hiyo endapo atapata nafasi ya kupanda ulingoni dhidi ya Twaha Kasim Kiduku kwa mwaka huu 2023, litakuwa pambano lake la tatu. Wakati huo mwezi wa 11 tarehe 17, kwa mujibu wa BoxRec, amepata nafasi ya kupanda ulingoni pale nchini Kazakhstan dhidi ya bondia Kudratilo Abdukablok. Yes, safari ya mchezo wa masumbwi kwa Maono Ally hasasa kwenye ngumi za kulipwa alianza mwaka 2015 mpaka hii leo anaendelea kukichapa. Ni bondia ambaye amepata nafasi ya kucheza nje ya ardhi ya Tanzania kwenye mataifa mengi tu. Wakati mwingine anaweza akawa amevunja rekodi ya mabondia wengine ambao wameshika kasi na nafasi nzuri tu katika taifa la Tanzania. Maono Ally kwa upande wake, kwa mujibu wa BoxRec, ni bondia ambaye amepata nafasi ya kucheza nje ya ardhi ya Tanzania kwenye takriban nchi 8 mpaka hivi sasa. Yes, amecheza pale Egypt, nazungumzia Misri, alipata nafasi ya kucheza Afrika ya Kusini, amecheza Ujerumani, amecheza Denmark, amecheza China, amecheza Urusi, amecheza Dubai, lakini pia ni bondia ambaye amepata nafasi ya kucheza katika taifa la Nigeria. Yes, kwa hiyo akienda pambano lake la mwezi wa 11 kucheza pale Kazakhstan litakuwa taifa lake la 9 kucheza nje ya ardhi ya Tanzania. Maono Ally ni moja kati ya bondia ambao wana mafanikio makubwa kwenye mchezo wa masumbwi. Maono Ally alionyesha umwamba wake mwaka 2018 pale Afrika ya Kusini baada ya kutwaa ubingwa wa dunia wa WBC Young Silver, pambano ambalo alipata nafasi ya kupanda ulingoni dhidi ya bondia Luka Papek. Kwenye pambano hili aliweza kupata matokeo ya kikatili kweli kweli baada ya kumtwanga technical knockout. Lakini pia Maono Ally ni moja kati ya bondia ambao wana mafanikio pia ya kuweza kuchezea bingwa mbalimbali nje ya ardhi ya Tanzania. Tulimshuhudia mwaka 2016 kwa mara ya kwanza pale Egypt akienda kuwania ubingwa wa World Boxing Federation Intercontinental Super Welter, nazungumzia WBF, licha ya kupoteza kwa technical knockout. Lakini pia tukawa tumemshuhudia mwaka 2018 baada ya kutoka Afrika ya Kusini na ushindi mnono kwenye WBC, alipata nafasi ya kupanda ulingoni nchini Ujerumani kwenye pambano ambalo alikuwa anawania ubingwa wa IBF. Kwenye pambano hili alipoteza kwa matokeo ya point. Lakini pia tukawa tumemshuhudia sasa akienda kufuata tena ubingwa wa IBA pale Denmark kwenye pambano ambalo alipoteza kwa knockout. Yes, haya ndio mataifa ambayo alienda kuchezea bingwa mbalimbali. Ukiachana na hapo, tunaweza kumshuhudia akipata matokeo nje ya ardhi ya Tanzania. Nazungumzia pambano lake la mwaka 2022 pale Dubai, alipata matokeo ya ushindi wa technical knockout. Lakini pia ni bondia ambaye alipata matokeo ya ushindi pale Afrika Kusini ambako kuna rekodi mpaka hii leo. Kwenye haya mataifa 8 ambayo amepata nafasi ya kucheza, mataifa mawili ndio aliweza kupata matokeo ya ushindi. Kwa hiyo ana rekodi nzuri ya kucheza nje ya ardhi ya Tanzania, lakini pia ana rekodi nzuri ya kuweza kufuata mataji makubwa licha ya kuwa bondia ambaye anamiliki nyota moja mpaka hivi sasa.
Tukienda kwa upande wa Twaha Kasim Kiduku, yeye ni bondia ambaye kwa sasa ana rekodi ya kuwa na mapambano 32 mkononi, akiwa ameshinda 22, kupoteza 9, wakati huo akiwa na sare moja. Ni bondia ambaye yuko kwenye division ya Super Middle mwenye nyota 2, anashika nafasi ya 94 kati ya mabondia 1423. Katika ardhi ya Tanzania, yeye kinara anashika nafasi ya kwanza kati ya mabondia 26. Ana umri wa miaka 31, Mtanzania ambaye anapiga style ya Orthodox. Mwaka huu 2023, Twaha Kasim Kiduku ni mmoja kati ya mabondia ambao wamepata fursa ya kuweza kupanda ulingoni kwenye jumla ya mapambano mawili. Pambano la kwanza ni lile dhidi ya bondia Iago Kizria, bondia ambaye alikuwa anatoka katika taifa la Georgia. Pambano hili lilipigwa pale Tanzanite Hall Morogoro, wakati huo alikuwa akiwania ubingwa wa Universal Boxing Organization, nazungumzia UBO, lakini pia akiwa anatafuta taji la PST, na tukawa tumeshuhudia akipata matokeo ya ushindi wa point dhidi ya bondia yule kutoka pale Georgia. Baada ya hapo, pambano lake la pili kwa mwaka huu 2023 ni lile dhidi ya bondia Asmahel Welem, bondia huyu kutoka Afrika ya Kusini. Kwenye pambano hili alikuwa anawania ubingwa wa WBF, pambano ambalo lilipigwa katika ukumbi wa Malaika pale Mwanza. Kwa bahati mbaya, kwenye pambano hili Twaha Kasim Kiduku alipoteza kwa ushindi wa point, na mwisho wa siku Welem akawa ameondoka na ule mkanda. Kiduku pia ni mmoja kati ya mabondia ambao wana mafanikio makubwa katika mchezo wa masumbwi tangu aanze mchezo wa masumbwi mwaka 2013. Amecheza pia kwenye mataifa mengi tu nje ya ardhi ya Tanzania, ikiwemo mataifa makubwa kama vile Ujerumani, amecheza Misri, amecheza Russia, nazungumzia Urusi, amecheza Kazakhstan, amecheza Poland, amecheza Zambia pale Lusaka, lakini pia tulimshuhudia pale Buldur Prospect katika taifa la Latvia, pambano lake la mwaka 2019 dhidi ya bondia Ismail Elivia. Kwenye pambano hili alipoteza kwa ushindi wa point. Kwenye mafanikio ya mchezo wa masumbwi, Twaha Kiduku ni mmoja kati ya mabondia ambao wana mataji makubwa ambayo anamiliki kama vile ubingwa wa UBO, lakini pia ni mmoja kati ya bondia ambao anamiliki PST, lakini pia ni bondia ambaye ashawahi kumiliki ubingwa wa World Boxing Foundation International, nazungumzia WBF. Sasa tuitazame homework kama ifuatavyo. Kwa mfano, Maono Ally ni bondia ambaye yuko kwenye division ya middle, wakati huo Twaha Kiduku yuko division ya super middle. Maono Ally ni bondia ana nyota 1, wakati huo Twaha Kiduku ana nyota 2. Maono Ally anashika nafasi ya 255 kati ya mabondia 1539 kidunia, wakati huo Twaha Kasim Kiduku anashika nafasi ya 94 kati ya mabondia 1423 kwenye division ya super middle. Katika ardhi ya Tanzania, Maono Ally anashika nafasi ya pili kati ya mabondia 29, wakati huo Twaha Kasim Kiduku anashika nafasi ya kwanza kati ya mabondia 26. Kwenye michezo kama kawaida, Twaha Kasim Kiduku ana jumla ya mapambano 32, wakati huo Maono Ally akiwa na jumla ya mapambano 22. Maono Ally ameshinda 14, kupoteza 7 na kutoa sare pambano moja, wakati huo Twaha Kasim Kiduku akiwa ameshinda 22, amepoteza 9 na kutoa sare pambano moja. Yes, kwenye uzoefu wa kucheza nje ya ardhi ya Tanzania, wote wana uzoefu wa kucheza mataifa mbalimbali. Lakini kwa Maono Ally kuna kitu ambacho kimeongezeka, kinampa daraja kubwa sana, ni baada ya kupata nafasi ya ushindi wa ubingwa wa WBC, pambano lile ambalo alicheza pale Afrika ya Kusini mwaka 2018. Na moja kati ya mataji makubwa sana kwenye mchezo wa masumbwi ni hili WBC. Kwa ardhi ya Tanzania, yeye ndio alikuwa bondia wa kwanza kuweza kushinda taji hilo. Sasa tumemshuhudia Fadhili Majiha, lakini pia tumemshuhudia Pius Mpenda. Sawa, tuachane na hiyo. Endapo watakutana hawa wakali wawili, wewe kwa upande wako nani unampa nafasi ya kuweza kupata matokeo ya ushindi kati ya Maono Ally dhidi ya Twaha Kasim Kiduku? Tukutane hapo kwenye comment.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.